Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila.
Mnafiki ambaye alikuja kuonyesha unafiki wake waziwazi, masahaba walitaka kumuua, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, isio kasema kwamba Muhammad anawaua wenzake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV Swahili, tatumia fursa hii tukiwa katika kauli mbiu yetu ambayo ni Qur'ani ndiyo utaratibu wa maisha. Na leo hii na ndani ya mwezi wetu mtukufu huu wa Ramadhani tutaangalia maudhu ya Al-Qur'an wal Mujtama, Qur'ani na jamii, ikiwa ni katika mtiririko wa vipindi vingi sana ambavyo tunataraji vitakuwa ni kheri na juhudi zitapatikana kwa wale ambao watakuwa wametufuatilia vizuri zaidi. Qur'an na jamii, jamii ina mambo mengi sana, na miongoni masala ya kijamii kuna swala zima la mashakil ya ndoa, zawaji. Ilikuwa ni muhimu sana kusikiliza hivi Qur'an ni jinsi gani imetatua ama inatatua mushkila ama tatizo la zawaji, la mambo ya ndoa. Mimi si mzungumzaji, nimwachie ndugu yangu Sheikh Taha Suleiman Bane kama dakika 5 hivi anaweza akatuambia jambo ambalo bila shaka litakuwa na kheri kubwa sana kwa watazamaji. Mpeni masikio ili mumsikilize Sheikh wangu. Tafadhali Sheikh wangu.
Asante sana mwenyekiti wa kikao chetu hichi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV kitengo cha Kiswahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama alivyosema mwenyekiti ambaye ametanguliza hichi kipindi, kwa kuwa Qur'ani ndiyo manhaju alhaya, ndiyo utaratibu mzima wa maisha ya binadamu. Sasa miongoni mwa yanayomhusu binadamu ni maisha ya wanandoa, na tumetaka kwenye wasaa huu kuzungumzia matatizo au migogoro ndani ya ndoa, ni namna gani Qur'ani imeweza kuweka sera na mwenendo mzuri wa kukabiliana nayo. Na kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'ani, namna ilivyokabili migogoro ya ndoa haikutoa mwongozo au dawa baada ya watu kuwa ndani ya ndoa, lakini imetoa mwongozo hata kabla ya wanandoa hawajawa ndani ya ndoa, kwa sababu migogoro ya ndoa ni pamoja na ile kumbe ni hivi, naomba talaka yangu, au kumbe ni hivi, basi bora ni mwache. Imeweka moja ya ilaji au tiba ni pale ambapo ilipoweka vigezo vizuri vya kuchagua na hatimaye kuamua huyu mwanamume ni nani anayemuoa. Kuna vivutio vingi vimetajwa pale, mali, ukoo na kadhalika, lakini msisitizo mkubwa ni kwenye dini. Fadhfar bidhati dini taribat yadaka, au yaminuka, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo utaona namna ya kwanza kabisa ya kuondoa migogoro ni kuhakikisha huyu mwanamume anaamua kumuoa mtu ambaye ameridhia kabisa kuwa ana dini. Akishakuwa na dini, ataishi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, atastahamili matatizo ambayo yasiyokuwa ya makusudi, atavumilia pale ambapo uvumilivu unahitajika. Lakini pia nafasi hii hii huyu anayeolewa amepewa fursa pia kuridhia tabia na dini ya huyo aliyojitokeza kumuoa. Idha atakum man tardawnahu khuluqan wa dinan fazawijuhu, ikiwa mwanamke amekubali kuolewa baada ya mchujo wa kuona huyu mwanamume ana tabia zinazoridhisha, ana dini iliyo sawasawa, ni dhahiri ndoa zikifungika talaka au migogoro inakuwa ni michache sana, kwa sababu ni mtu mwenye tabia njema, lakini pia ni mtu mwenye dini. Imeenda hivyo, Uislamu umekuja. Angalia sasa, wamo ndani ya ndoa, vikitokea viashiria vya matatizo ndani ya ndoa, dini haikutoa maelekezo kwamba wanandoa hawa watoke wende serikali ya mtaa kwa mjumbe wa nyumba kumi au kwa sheha. Hapo ni hatua nyingine kabisa. Hatua ya kwanza, wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkihofia na mkaona viashiria vinavyoweza kuleta mgogoro vikayumbisha ndoa ya wanandoa, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, wekeni muamuzi mmoja au zaidi ya mmoja, atoke upande wa mume na mwingine atoke upande wa mke, wasikilize tatizo la wanandoa, kwa kuwa hawa wawili wote wana uchungu na wana ghera ya hii ndoa ya vijana wao. Basi ikitokea kuwa nia ni njema kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kuondoa tatizo, Allah anasema in yurida islaha, ikiwa waamuzi hawa wa pande mbili watataka islah, yuwafiqillahu bainahuma. Kwa hivyo namna ya kuganga yakitokea matatizo sasa tunayaona ndani ya ndoa, ni hawa wanandoa kuhakikisha kwamba wanatokea waamuzi wa pande mbili. Bali wengine wanasema hili la uamuzi wa upande wa mwanamke na mwanamume ni la mwisho zaidi, lakini ya mwanzo kabisa ni yale ambayo tukiona kuna ishara ya ugogoro, kwanza mle ndani mahakama zifanyike. Wallati takhafu nushuzahunna faidhuhunna, mle ndani hata hatujamweka mwamuzi upande wa mwanamke na upande wa mwanamume, mle ndani wawili yao hajasikia wala mtu wa chumba cha pili kama wamepanga chumba hapa hapa wenyewe, mwanamume huyu faidhuhunna, wapeni mawaidha. Ni mume kumsihi mkewe au hata mke kumsihi, bwana, hii kwa hivi, unajua haya yataleta hatari kadha, yatadhuru ndoa yetu, yatabomoa uwiano wetu na kadhalika na kadhalika. Hayo lazima yafanyike. Itachukua muda usiokuwa na limit, muda mpaka mtu ajiridhishe kuwa na la, haya mawaidha sasa yamegonga mwamba. Ikitoka hatua hiyo, ilaji nyingine, wahjuruhunna fil madaji'i. Hapo sasa mzungu wa nne atachukua nafasi yake, namna ya kuwahama katika malazi. Mume ataonesha kana kwamba hana habari naye katika matendo yale ya ndoa, ili kama mwanamke muungwana na mustaarabu, hili jambo ni pigo kubwa kuona huyu mwanamume hana habari na mimi, imekuwaje? Nimepoteza mwelekeo kiasi gani mpaka yale mahaba yamechujuka kiasi hicho? Hili nalo kama halikuzaa matokeo mazuri au matunda mazuri, inafuatia wadhribuhunna, wachapeni. Na kupiga sio kukong'ota. Hapigwi mtu kama vile mabondia wanaotaraji kila mmoja kumshinda mwenziwe. Ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitafsiri na tumeonesha huko nyuma katika nasaha zetu uhusiano wa Qur'ani na Sunna. Mtume Mwenyezi Mungu amefafanua kwamba pigo lenyewe ghair mubarrih, lisiloweza kujeruhi Au kufanya mtu akaumuka sehemu ya alipopigwa au akachanika. Ni pigo la kuadabisha tu kiasi kwamba aone shavu hili limepigwa, badala ya kuwa lilikuwa akilishumu zamani mtu, sasa analipiga, kweli nimepoteza mwelekeo. Tiba hiyo sasa kama haikuzaa matunda, tunaenda katika tiba nyingine ile, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma.
Min ahliha yuwaffiqu bainahum.
Kwa Qur'ani haya yote hajajua mtu wa chumba cha pili wala cha tatu, lakini zikiachwa hizi ambazo ni manhaji ya Qur'ani, ushaenda kumwambia mtu ajnabi, pengine serikali ya mtaa au kwa sheha na kadhalika na kadhalika, mtu hata kama alitaka mgogoro uishe tayari ushamuumbua, kwa sababu umemtoa nje ya ulingo ule wa mapenzi ya dhati. Ulingo wa mapenzi ya dhati ni jambo la familia, lazima lipite humu maadam haijatokea jinai. Kwa ujumla Qur'ani kwa kweli imemaliza kila kitu, lakini ningependa nitoe nafasi hii kwa kuwa dakika ni chache, ili na mwenzangu naye atoe mchango wake.
Tumeona Sheikh alivyotuambia kwamba tatuzi zinaanzia ndani kwa mume mwenyewe, kapewa fursa ya tatuzi kwa mujibu wa aya hiyo, sehemu tatu zile: mawaidha, kumuhama na kumpiga pigo ambalo liumizi. Lakini baada ya hapo kuna kwenda kwa wazazi wawili watoe hakimu huku na hakimu huku. Huu ndio utatuzi, lakini bado kuna mengi ambayo yapo. Inshallah Sheikh wangu Sheikh Ishaq Alali atakuwa na nyongeza katika hilo inshallah.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kushukuru taaluma ambayo tumepewa na mzee wetu, mwalimu wetu Sheikh Taha hafidhahullah, kwa kuchokoza na kuanza kuyazungumza yale ambayo ni tiba katika Uislamu wetu na yaliyotibiwa na Qur'an. Sheikh wetu ametaja tiba ya kwanza kabisa inatengenezwa kabla ya kuingia kwenye jambo lenyewe, na Qur'ani imetoa maelekezo namna ya kutibu hili tatizo. Maana yake kwa wale watu ambao wako katika sekta hii ya ndoa, hakuna mtu ambaye hajui kwamba ndani ya ndoa kuna matatizo. Kila aliyeolewa au aliyeoa anajua kwamba labda awe ameoa leo ndo anaweza asijue kwamba kuna matatizo, lakini aliyeoa hata kama itakuwa ni wiki moja, basi tayari ameshaanza kuona kwamba yapo matatizo ndani ya ndoa na ni safari ambayo ina changamoto nyingi. Kimsingi ni kwamba likulli da'in dawa, kila gonjwa lina tiba yake. Miongoni mwa tiba ambazo Qur'ani imekuja kuzielekeza katika kutibu matatizo ndani ya ndoa, ambayo ndugu mtazamaji unatakiwa kufuatilia sana vipindi kama hivi ili uweze kwenda kuwa mwalimu wa kuweza kutengeneza ndoa yako. Miongoni mwa matibabu ambayo yanatakiwa kufanyika ni taallumul huquqi wal wajibati azawjia kabla al-iqdami ala ziwaji. Tiba namba 2, ukiacha ile iliyotajwa na shekhe kwamba ni lazima mtu ambaye anaingia kwenye ndoa, iwe ni mwanamke au ni mwanamme, kwanza ajifunze haki na wajibu katika ndoa kabla hata hajaingia katika ndoa. Hili ni tatizo kubwa ambalo lipo na ni janga kubwa ambalo tunalo katika maisha yetu. Baadhi ya akina dada hutengenezewa siku moja watu badala ya kwenda kumfundisha namna ya kuishi, na hii ni taaluma ambayo anatakiwa achukue kozi nzima. Hasa ingewezekana hata mtu kabla hajaingia katika ndoa anatakiwa akae walau miezi mitatu akisoma walau zile haki za msingi ambazo anatakiwa azielewe ili aweze kwenda kukabiliana na ile hali anayokwenda nayo, kwa sababu mara nyingi sana ukiingia katika jambo usilolijua matokeo yake lazima utaharibikiwa. Sasa sisi katika ndoa imeonekana watu wanakwenda kwa ajili ya kumtunza yule mama, yaani siku ile kama kesho ndo ndoa yenyewe harusi, akili yenyewe ya yule mwanamke ishaharibika, inamuwaza tu Mchumba wake, kwamba akili yote imeshakaa, kesho mimi naolewa. Na ndio maana wakati mwingine unakuta analia bila kupigwa, kwa maana anayo furaha iliyopindukia, chochote utakachomwambia hawezi kukuelewa. Na mafundisho yanayofundishwa huko wanaita kitchen party, sijui kitchen dawa, siku hizi naye imekuja na maneno ya namna hiyo. Sasa kwa kuangalia mazingira hayo, haki zile za msingi ambazo anatakiwa yeye azitekeleze kwa mume wake, lakini pia anatakiwa azitambue haki zake yeye ambazo anatakiwa amtekelezee mume wake. Hili ni darasa, anatakiwa mtu aingie darasani hasa ajifunze. Kwa hiyo kukosekana hili, lakini kama atakuwa amepatikana mwanandoa akajifundisha haki zake yeye anazotakiwa azitoe kwa mke na haki zake ambazo anatakiwa azitoe kwa mume, bila shaka hili itakuwa ni tibabu kubwa na ni dawa kubwa ambayo inaweza ikaondoa hili. Mfano, mwanamume ana haki ambayo anatakiwa aitoe kwa mke. Haki ya kwanza ya msingi kabisa ni anafaka, kwamba lazima mwanamume ni jukumu lake kulisha familia, mavazi, matibabu, sehemu ya kulala, lakini pia chochote kinachomhusu mwanamke katika masala ya kibinadamu yanasimamiwa na mume. Lakini leo angalia mtaa wako, sehemu unayokaa, je, wanaume wa leo ndio wanaosimamia familia? Majukumu ya familia ya kuendesha familia sasa hivi yamekabidhiwa kwa wanawake. Mwanamume hayuko tayari, au kwa uvivu au kwa sababu zozote zile zinazomfanya anakuwa haonekani katika kuwajibika na kuchakarika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba amepata hilo.
Naam, bila shaka nadhani ni mazuri Sheikh alikuwa anajaribu kudadavua zile haki, lakini pointi ya msingi kubwa sana katika mashakili, jinsi gani mashakili yanavyotatuliwa ni swala zima. Sheikh amesema, Sheikh Ishaka, kwamba ni swala la kuangalia zile huquq na wajibati, haki na wajibu katika pande mbili. Hili nalo ni moja ya fumbuzi la tatizo katika ndoa. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja, kila mmoja ana haki na ana wajibu wake. Inshallah, hayo ndiyo jinsi gani Qur'ani inavyotuonesha namna gani ya kutatua matatizo katika ndoa katika utaratibu Mashekhe wamezungumza katika ufasaha wa hali ya juu.
Unatizama kipindi cha Sawaaidul Ikha.
Nikaenda kusomesha Moshi
Naam.
vile vile na Arusha, lakini kutoka hapo baada ya Arusha ndo nikajiunga na Kulliyatu Dirasatul Islamia Kisauni Kenya, ambapo kule ndio nikapata shahada yangu ya kwanza ya Dirasatu Islamia katika jamia ya Kisauni.
Naam.
Lakini pia nikaendelea katika majisteri ya RAF ambayo nayo kwa sasa inajulikana Jamiatu Islamia Kenya, ambapo alhamdulillah tumemaliza katika masala yote ya bahthi na nini, lakini mashakili yaliposhuka kwa sababu imeungana na Sudani, mpaka leo bado hatujafanya munakasha. Hii ni tarehe chache ya elimu yangu mpaka hapa kufikia, ambapo leo tuko hapa na harakati tunazoendelea nazo za kidawa na nyingine kwa jumla.
Mashaallah.
Matatizo yanapatikana katika kutafuta elimu mengi, lakini huwezi kuyataja moja moja kwa sababu ni mengi sana na dakika zetu ni fupi chache.
Walau tupate moja ili mradi iwe hamasa kwa kijana ambaye anatazama hivi sasa kwamba aone hata nyinyi mashehe kwenye kuisoma Qur'ani mlipitia magumu sana, lakini mlivumilia mpaka hivi sasa mmefika hapa, mmekuwa mkiwafunza na watu wengine.
Naam, kwa kweli kama nilivyosema kwamba katika kusoma hasa kizamani kuna matatizo makubwa sana.
Naam.
Wewe unaweza kuwa umeisoma sura ukaenda kwa mwalimu, lakini kwenda kusoma pale ikawa ni shida pia, ukachezea mbati za hali ya juu, ukapigwa kupita kiasi mpaka ukakata tamaa, fimbo, mpaka ukakata tamaa kwamba bwana, mimi kusoma basi tena.
Mbati ni fimbo. Ba.
Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa mashehe wetu, Allah warehemu wale walimu wa mwanzo, na ile hali ya kuhamasisha watu kusoma, bali ilikuwa kama vile ni mahala pa adhabu. Lakini alhamdulillah tumevumilia mpaka tumefikia leo hii. Ni ile kweli, man arada al-ula sahira layali, anayetaka juu akeshe usiku katika kutafuta elimu. Na alhamdulillah mpaka leo na kichache tulichokuwa nacho kiko hapa na tuko mbele yenu,
tunafaidika na tunafaidisha jamii kwa ile elimu chache ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa.
Sheikh, kwa kumalizia, tupe ushauri wako, maoni yako, nini tuondoke ujumbe katika kuisoma Qur'ani. Tuko katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao umeshushwa Qur'ani ndani yake.
Naam, kwa hakika ujumbe ambao ninawapa ndugu zangu Waislamu, tushikamane na Qur'an. Qur'ani ndiyo manhaju hayati, ndiyo njia ya uhai wetu.
Naam.
Hakuna uhai bila Qur'an. Tuisome Qur'an, tuitadabbar, tuizingatie Qur'an, kwa sababu Qur'ani ndiyo maisha yetu. Isiwe Qur'ani sisi tunaisoma kwa matokeo. Leo misahafu imefichwa, tunatafuta msahafu wakati wa nini? Ramadhani ikifika. Hii ni tatizo kubwa ambalo linaonyesha unyonge kwa Waislamu kwamba hawako karibu na kitabu chao. Hebu tuige sifa za wale ambao, natoa mfano kabila la Wasomali. Hawezi mtu kuswali swala ya faradhi ila kila swala atasoma Qur'an. Pengine swala tano zikiisha ashamaliza juzu 4 kwa siku moja. Sisi hatuko hivyo. Qur'ani kwetu ni mahjura, tumeihama. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani tulionao tujitahidi, kwa kuwa ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an, tuzidi kuisoma Qur'an na kuifundisha Qur'an na tufaidike na Qur'an.
Shekhe, la kumalizia moja tu, neno gani ama aya gani katika Qur'ani ilikupa ugumu sana kuitamka?
Kwa hakika kutokana na aya ambayo ni ngumu iliyonipa mtihani katika kuitamka kwenye kuisoma hii, kwa hakika yani sikumbuki kwamba ni ipi aya ambayo ilikuwa ni ngumu katika kuitamka, lakini naamini kwamba Qur'ani ni ngumu kwa uhakika wake, lakini kwa sasa siwezi kuhudhurisha kwamba ni aya ipi ambayo labda ilikuwa kwangu ni ngumu katika kuitamka, kwa sababu alhamdulillah tulipata walimu wazuri na sisi Mwenyezi Mungu alitupa fahamu nzuri za kuweza kuisoma ile Qur'an.
Naam. Lafudhi ya Tanga tena Mdigo lazima uitamke vizuri.
Sisi wa Tanga tena watu wa Pwani Wasegeju, alhamdulillah bwana.
Ni Msegeji sio Mdigo. Shukrani sana Sheikh Haruna Arasi. Allah kuhifadhi, Allah azidi kukuweka tupate mazuri yaliyokuwa bora kutoka kwako. Allah kulipe kila la kheri.
Amin, amin, sote kwa ujumla.
Shukrani sana. Na mtazamaji, endelea kutazama Africa TV ndani ya kipindi hiki cha Sawaaed Likha.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Ilisambaratika sambaratika kabisa, kwa sababu hapo baadaye katika madrasa wakaingia mashia wakasema wanataka waiboreshe.
Mashia
Wakavunja sijui madarasa sijui mangapi, mpaka hivi sasa, mpaka leo hii sijui kama wamejenga. Kwa ndio ikawa basi watu tena wakasambaratika, wakajitengenezea tengenezea, ndio Mungu akajalia tena katika misaada jamaa zetu kuombaomba Kuwait, ndio ikapatikana markazi ya Arusha hivi sasa ambayo iko Majengo. Ndio sasa hivi unaona kama ukisikia vijana nasoma Arusha, mimi nasoma Arusha.
sio pale.
Kwa hiyo ina maana Sheikh Nasir, baada ya pale tu ilianza zoezi la ujenzi wa kule, watu kuhamia kule.
Baada ya pale sasa kila mtu ukasambaratika.
Ilikaa muda
Mimi Dar es Salaam na Sheikh Hamidu, Sheikh Ali Mungu amrehemu yuko Kondoa, Sheikh yuko. Ilipita muda mpaka kuja kujikusanya. Kuna msikiti mmoja Mtendeni, huo ndio kidogo ulikuwa na hivi sasa ndio huo sasa ulikuwa harakati pale, ndio watu wataka wanasoma pale hata kama tarawih na nini, yani mambo yale ya kisuna kana fanywa pale kwa kipindi fulani kabla ya kupata huo msaada wa kuendeleza
Nakhlatain ilikuwa kidogo, lakini
Nani mfanyaji baada ya nyinyi hapo kwenye hicho kisikiti?
wa msikiti. Sasa ule ulikuwa huko ni ilikuwa nafikiri wadhamini wa Somali fulani au kuwa kwetu, ilikuwa ni mahala tu kama tumestiriwa tu.
Na labda tufahamu hapo Shekhe Ali Sariko rahimahullah
ilikuwa kidogo.
Rahmatullah alayhi.
alirudi, ilikuwaje? Yani kwa sababu nyinyi watu watatu huwa tunaitwa, tunasikia ni mapacha, yani mnaitwa mapacha, wewe Sheikh Hamidi na Sheikh Ali Sariko, unaona, kutokana na yaliyokukuteni katika dawa. Lakini baadaye yeye tukasikia mpaka anakufa amefia Arusha.
Sheikh
Ilikuwaje yeye akarudi na nyinyi mkashindwa?
Ali na Sheikh Yahya wao makazi yao hata kabla hawajaenda masomoni. Manake Sheikh Yahya baada ya kusoma pale akaenda Pakistani. Sheikh Ali alikwenda Saudia. Sasa hawa wameondokea pale Kama vile mimi nilivyotoka Madina nimeondokea Dar es Salaam na Sheikh Hamid hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu akarudishwa kwenye makazi. Sasa wao kwa sababu tayari pale wameshawekeza, yani ina maana tayari imeshakuwa kama ndio kwao.
Ndio kwao.
Yani Kondoa ni mgeni, Sheikh Shinyanga pia ni mgeni. Kwa sababu jambo lilikuwa lina fitna, ili fitna ilishopita basi wao walichokuwa wanataka tuachie tu ile markazi. Basi kile kituo tumeachia basi.
Kizorote.
Kwa hiyo ikapita muda fulani ikawa unarudi unasainishwa tu bana saini basi.
Shida ni kuzorotesha.
Kwa hiyo walivyofanikisha katika lile jambo kuua kile kituo na kushika wao wenyewe. Maanake pale mgogoro ulikuwa msikiti, pana madrasa, pana shule ya sekondari.
Kama vile nyoka, nyoka anauma.
Umeona sasa vitu vingapi vimechanganyika. Msikiti una mambo yake na kuna maokoto usisahau. Umeona? Shule ndio kabisa ya sekondari. Sasa vitu vilichanganyika hapo.
Sheikh Nasir, kuna lingine, mmerudi Dar es Salaam, mmerudi Dar es Salaam ambako ndio mlitokea Al-Haramain, mlirudi tena Al-Haramain, lakini kuna taarifa tunazisikia Al-Haramain mliambiwa tena msikanyage. Mlikuwa na shida gani nyinyi mpaka maana ilifika sehemu wewe usikanyage Al-Haramain, na Al-Haramain iliwahi kufungwa yale madarasa ambayo yanatumika kwa ajili ya idara ya dini, na nyinyi mlivyorudi mlirudi Al-Haramain, lakini Al-Haramain yenyewe tena mliondoshwa tena, tunasikia kwa matatizo.
Idara ya dini.
Ilikuwaje?
Aliyetufukuza Arusha ndo huyo huyo aliyoivamia Al-Haramaini. Kwa hiyo umeshafahamu hapo eh? Kwa hiyo mawasiliano yalikuwepo. Ah, wale jamaa wamerudi, wale pale tena. Sasa hapa ikaongezeka Sheikh wetu tena, Mungu amsamehe huko aliko, Sheikh Gorogosi, ikaongezeka. Sasa yeye hii fitna pili ndio ilikuwa yake. Yeye ndo akamfuata marehemu Mufti, bwana sasa wewe hao watu wamefukuzwa Arusha na tumewatoa kule, unakubali vipi wakae kwenye kituo chako Al-Haramaini?
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka, mrudie.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisoma sira yake tunaambiwa kwamba siku moja kuna mtu mmoja alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambusu mjukuu wake Al-Hasan. Yule mtu alivyomuona ile hali, alimsogelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nina watoto 10, lakini sijapata hata siku moja kuona mzee wangu wala mimi mwenyewe kuwabusu hawa watoto.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende